Kuhusu mchezo wetu wa jana baina ya Kitayoce na Pamba FC katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mchezo ulikuwa ni mzuri mpaka dakika 45 tuliweza hold game kwa maana kwamba wao walikuwa hawajapata kitu na sisi tulikuwa hatujapata kitu. 45 za mwisho ya kipindi cha pili wao walikuja na spirit ya kutaka kupata goli, na ndio maana ukiangalia dakika 10 za mwanzo kila moja alikuwa akitaka kutumia udhaifu au makosa ya mwenzie, kwa maana kwamba sisi tumeadhibiwa kwa maana kwamba mwamuzi alikuwa akisubiri tufanye makosa tuadhibiwe, na Kitayoce watumie faida ya makosa yale kujipatia goli. Kwa hiyo mpaka dakika 45 zinamalizika, Kitayoce walipata goli kwa njia ya penalti. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kufunga goli, goli ikawa imekataliwa kwa sababu ambazo mwamuzi anazifahamu pamoja na wenzake. Sisi hatuwezi kuingilia kule kwa sababu ni wao ndio wanajua kwamba ni kwa wapi ambapo tulifanya makosa mpaka goli lile limekataliwa. Sisi tumepoteza mchezo wetu wa kwanza, tunakwenda kujipanga. Tayari mwalimu ameshaleta mapendekezo yake kuhusu mchezo huu wa Transit Camp na Pamba katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Tunaelekea mwishoni mwa raundi ya kwanza na lazima kuna ripoti ya benchi la ufundi, na kama unavyofahamu kwamba tayari tuko kwenye mini window. Kwa hiyo kuna mapendekezo ya mwalimu kujaribu kuongeza nguvu na kuboresha kikosi chake. Kwa hiyo hayo yote yanakwenda kujadiliwa katika kikao cha kamati ya utendaji pamoja na ajenda zingine. Timu ya Pamba itakuwa imemaliza raundi ya kwanza kwa kumaliza michezo mitano nyumbani. Tumeshinda michezo minne, tumetoka sare moja. Tumecheza michezo, tutakwenda kumalizia michezo minne ugenini, kwa maana kwamba tumeshinda michezo miwili, tumepoteza moja, na ndio mwisho tunakwenda kumalizia na Transit Camp tarehe 28. Kwa hiyo watu wanapaswa kuelewa kwamba Pamba raundi ya kwanza ina michezo 9 sawa na timu zingine zote, ikiwa imecheza michezo mitano nyumbani, imeshamaliza michezo yake mitano ya nyumbani, inapaswa kucheza michezo minne ugenini ambazo tayari tatu tumeshamaliza. Tunakwenda kumalizia mchezo wetu wa mwisho wa ugenini. Sio kwamba tulikuwa nyumbani tu, tulikuwa na ugenini pia, kwa maana kwamba tumechukua alama 6 katika michezo miwili ya ugenini, tumepoteza alama 3 katika mchezo wa tatu ambao ni jana. Halafu nataka niwafahamishe kwa faida ya washabiki kwamba penalty sio Mwanza tu, hata Kigoma inaweza kupatikana penalty, hata Tabora penalty inaweza kupatikana, hata sehemu yoyote ile penalty zinapatikana kama utafanya makosa. Kwa hiyo ni jaribu kutoa tathmini na niwajenge watu kwamba penalty sio Mwanza peke yake, hata FC Arusha waliweza kupata penalty Mwanza. Kwa hiyo niseme tu kabisa kwamba penalty ni ipo ndani ya mchezo na inahukumiwa pale unapofanya makosa. Kwa hiyo nataka niwasaidie watu wa mpira kwamba penalty sio Mwanza peke yake, penalty zipo sehemu yote duniani. Madrid ipo penalty, hata Anfield penalty ipo, hata Manchester penalty zipo na kwingineko kote. Penalty ni sehemu ya mchezo na inatokana na makosa aidha ya timu pinzani, aidha kutokana na makosa ambayo yanasababishwa ndani ya eneo la hatari.